Pole pole basi. Ha, wewe unataka kwa hiyo kama una peni?
Mwangu mimi sina peni tena, umepewa peni mbili kwa
Ah, wewe kwenda huko, mimi na peni moja. Oya, oya, mshikaji kuwa mwelewa basi, mimi sina peni. Kwenda bwana.
Shoga, humu form 1 nasoma na baba wakubwa eh?
Kwani wewe ulikuwa hujui? Tunasoma na baba kama baba zetu wadogo. Kwani wewe ulikuwa hujui? Wanapiga makelele tu labda kutuliza darasa.
Cheki kama ile pale. Mtu zima hana hata aibu.
Mababa makubwa, hebu muangalie wa pembeni yako. Yaani ni baba kama babangu mdogo, ana madevu kao sawa.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Unasema mtakuja kuwabamiza nyinyi, umesikia? Mtakuja kuwabamiza nyinyi. Umesikia? Mtakuja kuwabamiza mtoto wa mtu ukutani ujue.
Na nyie tokeni hapa na nyie.
Mtakuja kumuumiza.
Wanagombana na watoto, wasi watoto. Achana nao kaa basi.
Hebu kaeni chini. Eti kuna kitu gani kinachoendelea humu ndani? Hamna kitu kinachoendelea, mnapiga makelele watu, mnawakera watu madarasa wengine, mnashindwa kuheshimu uwepo wa watu wengine. Msiniambie kana kwamba mnajisomea na kuna vurugu ndani ilikuwa inafanyika. Mlikuwa mnatoka nje kufanya nini? Wewe hakuna kitu chochote humu ndani kinachoendelea. Vipi wewe? Una tatizo? Sasa nashindwa kuelewa. Sababu nimeingia nimekuta mvurugano, nimeingia watu wamekasirika kama hivyo, hakuna wauliza kuna tatizo gani, wananiambia hakuna tatizo. Hakuna tatizo lolote leo ndani.
Hamna.
Wewe nani uko nyuma?
Makota.
Hizo nywele ni nini?
Mtanyoa.
Umegombana na mkasi? Sitaki kuziona hizo nywele kesho. Na wewe baba kwa hiyo ndio hizo nywele sitaki kuziona kesho. Tumeelewana? Hizo nywele sitaki kuziona. Kuna wewe na wewe.
Mwalimu.
Shikamoo. Marhaba, mjambo.
Jambo, habari za nyumbani?
Nzuri, habari za shule?
Nzuri.
Karibuni.
Asante. Samahani mwalimu. Mimi nilikuwa na swali.
Swali gani?
Nilikuwa napenda nikuulize kitu. Sisi hapa wewe mwenyewe kama unavyojua, sisi tunasoma na wale watoto wadogo wadogo. Alafu na katika kusoma na hao watoto wadogo imefika kipindi alikuwa anatusema vibaya. Wanatuambia sisi wakubwa sijui, wanatuambia tuna ndevu sijui. Wanasema maneno mabaya kiasi kwamba mpaka tunajisikia vibaya. Muda mwingine tunatamani hata kuwapiga. Kwa hiyo naomba utushauri.
Hebu keti. Nyinyi mnapaswa kuwasamehe wale watoto wadogo, mwasamehe.
Sasa utawasamehe mara ngapi?
Mtu yeyote akikupiga shavu la kushoto, mwachie na lile la kulia. Mwanafunzi yoyote akunyang'anyaye penseli yako, mwachie na kalamu pia.
Sasa mimi nitaandikia nini?
Nyinyi imewapasa kuwasamehe wengine, maana mkiwasamehe wale wanaowakosea ninyi, Hata Baba yenu wa mbinguni atawasamehe makosa yenu.
Ila mwalimu huyo ni mwema sana.
Mbona mnaniita mwema? Hakuna mtu yote aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake. Nitauliza swali. Ni heri kumpiga mtoto wa watu na kuishia gerezani au kuvumilia na kupata elimu?
Bora kuvumilia na kupata elimu.
Basi nendeni mkayafanye hayo kama mimi nilivyowatendea ninyi na ninyi mkawatendee wengine yale yote niliwafundisha.
Oya. Umesikia alichosema?
Ya kweli.
Ndio, wasamehe tu.
Kweli kuwasamehe ni lazima tuwasamehe, kwa sababu hata kama kuwapiga kweli tunaweza kuwapiga afu kaua.
Na sio kwamba unashindwa kuwapiga, kuwapiga unaweza kabisa. Ila tu tusikilize maneno ya mwalimu kama alivyosema na tuyafanyie kazi. Ndio.
Kweli.
Ndio.